Wanafunzi wa kidato cha sita wameanza mitihani yao ya taifa hii leo nchini kote. TBC mkoani Ruvuma imetembelea baadhi ya shule za sekondari mjini Songea ambapo wanafunzi wa kidato cha sita wameanza mitihani yao ya mwisho ya taifa. Katika shule hii ya sekondari Ruhuwiko, watahiniwa wamesema pamoja na kuwa na matumaini ya kufaulu, wakatoa wito kwa Baraza la Mitihani la Tanzania.
Wanahusika na kutunga mitihani wawe wasitumie terminology ngumu sana, maana unajua wakitumia terminology ngumu sana unakuta mwanafunzi anaweza akasoma swali afu asielewe, anashangaa swali anataka nini, swali anataka nini. Kwa hiyo anakuta kidogo yani inampa changamoto sana mwanafunzi.
Tutafanya vizuri zaidi kulingana na jinsi walimu walivyotufundisha na jinsi wanafunzi tulivyokuwa tayari.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Songea wamesema katika mitihani walioanza kufanya wanategemea kufaulu kwa alama za juu.
Kwanza mtihani kwanza tulikuwa tuna camp fupi kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa taifa. Kwa maana hiyo, wanafunzi kama ni kusoma wamesoma, lakini pia hata walimu wamefanya kazi kubwa sana ya usimamizi wakati wa usomaji na ufundishaji pia. Tunaamini Mungu atatusaidia.
Nategemea matokeo mazuri. Mungu akijalia, division 1 ya tatu.
Nimezungumza na afisa elimu mkoa wa Ruvuma Ephraim Simbeye ambaye amesema mkoa huo una watahiniwa 3832 wa kidato cha sita na ualimu vituo vya kufanyia mitihani 39 na hali imeanza kwa utulivu.
Kwa hao 3832 ndio walioanza mitihani na ni pamoja na wale private candidates. Kwa hivyo hali kwa ujumla nachoweza kuzungumzia tu ni kwamba tumeanza vizuri kwenye mkoa wa Ruvuma na tunaendelea vizuri kwa wilaya zetu zote.
Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma, mimi Hamza Mashole wa TBC.